Tukizungumza mpira wa Tanzania, yani icon ya mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga.
Ni Simba na Yanga.
Hao wengine wote sio icon za mpira wa Tanzania.
Sawa, twende twende. Sawa brother.
Sawa sawa, eh?
Kweli brother, ni kweli, ni kweli.
Sasa hawa makocha wazawa wana uwezo wa kuaminika to an extent wakapewa Simba na Yanga? Hilo ndio swala la kwanza ujue. Hawa huwa hawawi kipaumbele, huwa wanachukuliwa kama backup plan pale mambo ambapo yanakuwa yamefeli. Nataka nikupe mfano ulio hai. Kuna mzee wangu ambaye sasa hivi yuko Namungo, mzee Mgunda, coach Pep Guardiola.
Pep Guardiola mnene.
Sawa? Muda mrefu sana Simba inakuwa na makocha kutoka nje, wanalipwa mapesa mengi sana, wanaonekana hawatoshi. Anakuja anachukuliwa Mgunda, anaingia kwenye mfumo, anairudisha timu kwenye reli. Ikishakaa kwenye reli inaanza kuchanganya, analetwa mzungu.
Mzungu.
Yaani sisi hatuwapi vipaumbele. Lakini kwa nini hatuwapi vipaumbele? Na wao pia wanasahau professionalism yao. Kuna sehemu wana kama wanatingisha dishi, kwa hiyo antena inakuwa haikai vizuri. Kwa maana hiyo uliyosema wewe, kwa maana unaweza kuta kuna kocha mwingine. Mfano mzuri tu, makocha wetu wengi wa ndani sio hawana, kuna kitu wanakosa kile mentorship ama fathership kwenye klabu.